Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa UMG Digital, nipende kukaribisha katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Romantic Chamber. Na ndani ya Romantic Chamber siku ya leo uko na mimi mtangazaji wako Flora Bartolomayo, na ndani ya Romantic Chamber pia niko na mwanadada mrembo sana, na utaenda kufahamu yeye ni nani na kwa nini yuko hapa. Karibu sana.
Asante sana kwa majina, naitwa Amy Joven. Yeah, ni mchambuzi kidogo wa masuala ya love affair zaidi kwenye kipindi hiki cha Romantic Chamber. Ndio.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Romantic Chamber, siku ya leo utaenda kujadili mada nzuri sana, naamini utaipenda. Mada ya siku hii ya leo ya Romantic Chamber ni kwa nini ndoa nyingi za vijana hazidumu. Eti Miss Amy, kwa nini ndoa nyingi za vijana hazidumu? Wewe unafikiri kwa nini?
Kwa upande wako kwenye ndoa nyingi za vijana, si ndio? Au ndoa za siku hizi.
Ya ndoa za siku hizi especially, lakini sana kwa vijana.
Eh? Yeah, okay. Kwa miaka hii pia takwimu zinaonyesha kwamba takriban ndoa zaidi ya 500 zinavunjika.
500 zinavunjika. Hizo ni za vijana au ni mchanganyiko wa na okay, sawa.
Tukizungumzia tu ni mchanganyiko, lakini zaidi zinakuwa za miaka hii ya karibuni, kuanzia miaka 5 hii hapa, yani tuseme ya hapa katikati, watu wa ndoa zinakuwa zinavunjika.
Lakini Amy, tunajua hapo zamani kidogo ndoa zilikuwa zinakaa muda mrefu na tofauti na sasa hivi. Sijui shida ni nini?
Nadhani niseme kwa sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa sana, hasa ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii na namna mfumo ya maisha ya watu, lifestyle za watu pia zimebadilika, ndio maana unaweza ikapelekea pia ndoa kuvunjika.
Utandawazi mkubwa sana.
Nikwambie tu kwamba sababu pia nyingine ambayo inaweza ikapelekea ndoa kuvunjika kwa sasa hivi, kuna matukio ambayo yamekuwa trending zaidi kwenye mitandao ya kijamii yakionyesha namna kwa nini watu wanakuwa ndoa zao zinavunjika.
Zinavunjika.
Kuna
Wengine kuna miezi wanaingia kwenye ndoa miezi miwili mitatu, ndoa inavunjika.
ndio, kuna nisitaje, kumradhi, nisitaje kile ambacho nataka kusema, lakini kwenye mitandao ya kijamii kuna mtu mmoja kama si wawili, inahusishwa kwamba anaachana na mume wake au mke wake, especially kwa sababu ya kupitia mitandao ya kijamii.
Okay.
Mwanamke inaweza ikawa sababu ni mwanamke ama sababu ni mwanaume, lakini nikizungumzia kwa hii story,
Kwamba mwanamke anakuwa yuko busy na mitandao ya kijamii, ajali ndoa yake, au mwanaume anakuwa busy muda wote, ampi nafasi mwenza wake, vitu kama hivyo.
yeah. Sasa nikwambie tu kwamba kwa hicho kinachotokea ni kwamba nimetolea mfano kwa mtu mmoja ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Imetrend sana.
Nafikiri utakuwa umeona ni kuhusiana na mwanadada ambaye anamlaumu mumewe kwa sababu ya kwa nini amejiingiza kwenye mahusiano na dada wa kazi wakati yeye yupo.
Okay. Okay.
Mwanaume akaanza kumpa sababu ameingia kwenye
Dada wa kazi kachukua kateki control.
kwa sababu mwanamke mwenye dhamana ya kama kuwa mke hatimizi majukumu yake ipasavyo, kwamba kubwa zaidi
Hata ningekuwa mimi Amy. Hata mimi ningekuwa mwanaume. Kama unikei vizuri, lazima tu.
sasa nikwambie sasa, yeye akasema kwamba kufuatia mwanamke hajui majukumu yake na amezungumza naye kwa muda mrefu, akaona kila kitu dada, kila kitu kuoga dada, dada.
Yeah. Dada brashi viatu vya mume wake, dada kupasi nguo za mume wake, dada hadi nguo za ndani, dada kweli.
Sasa hiyo yani hiyo ikapelekea kwamba huyo mtu sasa hiyo kuvunja ndoa sasa hapa imeshaingia ndoa, kitumbua kimeshaingia mchanga, unaona.
Lazima ingie dosari, kimeshaingia mchanga.
Sasa kama mtu mwenyewe muhusika mwenye ndoa yake, hiyo ni moja ya sababu ya kwa nini ndoa zinavunjika. Mitandao ya kijamii imekuwa ikihusishwa zaidi kwa kipindi hiki, kwa miaka ya hivi karibuni, kuwa sehemu ya kuvunja ndoa za watu, haijalishi ni kwa upande wa wanawake.
Yeah. Ni kweli kabisa. Wanawake, wanaume ndo huko kote kuani hakueleweki kabisa.
Yeah, sure.
Yeah.
Lakini kingine ambacho naweza kusema kwamba inaweza ikawa ni sababu ya ndoa nyingi kuvunjika, nafikiri ni swala la uvumilivu. Watu wengi kwa sasa hivi wamekosa uvumilivu ukizingatia.
Uvumilivu. Uvumilivu. Ukinikosea kidogo tu, wanatafutiana sababu.
Yeah, sure. Kwa hiyo inapelekea kwamba watu hawana uvumilivu. Unakuta yale malengo ambayo walikuwa wamewekeana kwamba mmojawapo sasa uvumilivu unamshinda, unaona. Kwa hiyo unaona inapelekea kwamba sintofahamu ya kutokuwa na maelewano baina ya hao watu wawili, lakini pia Wao kutosimamia kile ambacho waliweza kukiamini. Hiyo pia inaweza ikawa ni sababu ya ndoa nyingi kwa sasa hivi kuvunjika.
Mm.
Lakini pia nizungumze kwa upande wa wanaume pia wanaweza wakawa ni wanawake pia wamekuwa wakihusisha wanaume kuwa sehemu, kuwa kichocheo kikubwa cha ndoa kuvunjika.
Mm. Mm. Wanaume au wanawake?
Wanaume pia. Hiyo ni kwa upande wa wanawake, namna ambavyo wamekuwa wakizungumzia upande huo, hasa kwenye swala zima la kuvunjika kwa ndoa.
Wanaume. Okay, sawa.
Wanawake pia wana yao na wanaume pia wana yao.
Na wanaume wana yao.
Sasa tukizungumzia kwa upande wa wanawake pia wamekuwa wakizungumza kwamba kile ambacho ni nini wanaona hususan kwenye ndoa zao mpaka ndoa inaamua kuvunjika.
Mm. Mm.
Bwana, wanaume hawako committed.
Wanaume hawako committed.
Nikisema commitment, yani ile makubaliano au kuingia na, yani kuwa
Mm. Mm. Hao ni wanaume hao.
kwa sasa mimi nazungumza kwenye kupitia wanawake wa namna wanavyokuwa wakizungumza kwa ujumla.
Mm. Mm. Lakini Emi unaonekana unatetea sana wanawake. Ehe, tuendelee.
Hapana, hapana, hapana.
Mm, mm.
Namaanisha nimezungumza sababu ya upande wa wanaume kwa wanawake zao ambao ni swala la limehusisha mitandao na nini, lakini pia kwa wanawake pia wao wanazungumza kwamba ndoa zinavunjika kwa sababu ya wanaume kutokuwa na msimamo kwenye ndoa zao.
Na okay. Mm. Wanaume kwenye ndoa zao.
Shida ni nini?
Mm.
Wengi wamekuwa wakitoa cases za kwamba wanaume wana tamaa, anamwona mwanamke huyu anamhitaji, anamwona mwanamke
Mm. Hivi mwanaume na mwanamke nani ana tamaa?
Ah,
Mwanaume na mwanamke nani ana tamaa, Emi? Kwa kweli, hebu tulizungumzie hilo kidogo.
niseme
Mm.
yeah, kwa upande wa namna ambavyo imezoeleka, mwanaume ni mtu mwenye matamanio makubwa sana.
Matamanio makubwa. Mm.
Kulingana pia na maumbile yao, lakini pia na namna walivyo, inaweza ikapelekea wao kuwa na matamanio zaidi.
Maumbile yao. Okay. Mhm. Mm.
Unaona hichi?
Kamuona Asha anapita naye, kamuona nani? Mm.
Kuna kauli moja wanatumia, wanakwambia
Mm.
siwezi kula mboga moja, lazima niwe na mboga saba, au lazima nile dagaa, nile maharage, kesho nile kuku, nijilie samaki.
Mm. Lazima wakuwe na mboga saba. Mm. Mm.
Hii kauli
Waone ladha tofauti tofauti.
ukiitizama kwa upande ni kauli negative sana, kauli ambayo ukiisimamia inaweza ikawa ni sehemu ya tukaendelea kuona ndoa zinavunjika kila uchwao tutashuhudia ndoa zinavunjika kulingana na matumizi ya hii kauli.
Yeah, exactly. Mm, mm, mm. Zinavunjika.
Mimi sidhani kama hii kauli inatakiwa itumike, na sio kwamba sidhani, nadiriki kusema kwamba hii kauli isitumike.
Mm. Isitumike, sio nzuri.
Yeah, sure.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ya namna ambavyo watu wamekuwa wakifikiria, kwa sababu ingekuwa ni hivyo kwa miaka ya nyuma wazazi wetu wasingekuwa wamefika hapa.
Mm. Yeah, wasingekuwa wamefika hapa
Sasa hivi ni adimu sana kusikia ndoa imefika miaka 40, miaka 50,
miaka 40, miaka 50, hata 10 yenyewe ni changamoto.
miaka tunasherehekea anniversary yetu ya miaka 20 ya ndoa.
20 ya ndoa imekuwa changamoto.
Unaona tatizo ni nini? Ni swala licha ya mitandao.
Mitandao ya kijamii
Hiyo mitandao ya kijamii inaweza ikawa ni sababu moja, lakini pia nafikiri namna utandawazi unaendelea kukua, maisha yanabadilika, watu wanakuwa hawazishikilii sana zile imani za kusema mna kushika kwenye mafundisho ya dini, namna ya dini inazungumza kwa pande zote mbili, weza Kristo au ndio, haijalishi, lakini kwa namna mifumo yetu ilivyo, imani zaidi pia kwenye imani, mafundisho ya kiimani zaidi, unaambiwa kwamba hakuna imani yoyote inasisitiza kuvunjika kwa ndoa.
ni sababu. Mm. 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 Wewe Mkristo au Muislamu? Yeah. Mm. Hakuna, hakuna.
Otherwise hiyo imani sijui imetoka wapi.
Sijui imetoka wapi ya
Lakini mimi ningependa kushauri kama sio ombi kwamba imani izidi kukazia katika swala zima la uimara wa ndoa, watu wawe na hofu ya Mungu.
uimara wa ndoa.
Unajua ukiwa unamchukulia mwenzako poa, lazima utavunja ndoa kirahisi, lakini ukimchukulia mtu kiukubwa, lazima utasimamia.
Sasa Emi, mm. Sasa Emi, umezungumzia kuhusiana na wanaume, sawa? Na je, upande wa wanawake ukoje?
Niseme tu kwamba kwenye mapenzi hakuna gaidi, hakuna ukomando.
Mm. Mm.
Sikia.
Maneno ya Emi hayo, ehe.
Mapenzi hayana ukomando.
Mm.
Nasikia hadi kuna Aslay, nitumie msanii mmoja aliweza kuimba hivyo kwamba mapenzi
Yeah. Yeah, kwenye mapenzi hakunaga komando. Okay.
asa mapenzi ni utaratibu, mapenzi ni amani, mapenzi ni furaha, mapenzi utulivu, kile yani mtu anakaa sehemu yenye anapata comfortability, yani ile utulivu wa nafsi.
Yeah. Ni amani, ni furaha, utulivu, eh? Yes. Wa ndani. Mm.
Unaona sasa nikizungumzia kwa, siwezi kumtetea mwanamke sana, Ama mwanaume, ila ninachohitaji ambacho tunaweza kusema, lakini pia mtazamaji anaweza kaachia ujumbe wake kupitia kurasa zetu ili atuambie kwamba yeye anashauri nini kufuatia kuwepo kwa ndoa ambazo zinavunjika kwa hizi siku.
Mm. Yeah. Zinavunjika kwa hizi siku. Kwa nini?
Mimi naweza
Chanzo ni nini?
Sababu kubwa niseme tu kwamba watu wanapaswa kuishi zaidi kwenye imani kwa kuweka hofu ya Mungu kwanza, lakini kadhalika swala la uvumilivu.
Imani, kwa kuweka hofu ya Mungu. Mm.
Sasa hivi watu wanakuambia 50 kwa 50. Pengine unaweza ukaitaka hiyo 50 na usijue maana yake. Matumizi ya 50 kwa 50 ni yapi?
Eh.
Matumizi ya 50 kwa 50 tu, unajua mapenzi nayo ni yani sijui nikwambie siku hizi ndoa nyingi bwana wanakwambia kwamba lazima
Mm, mm, mm. Chapaa.
kipozeo wanakiita wenyewe kwamba kiwepo, lakini sina maana kwamba labda watu wasipendane kwa sababu uchumi haujakaa vizuri, lakini hakuna uhusiano ambao hauambatanishwi na niseme yani uchumi hauhusiki, kwa sababu chochote kitakachofanyika ni lazima kihusishe pesa kwa namna moja ama nyingine.
Yes, yeah. Mm, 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 mm. Lazima.
Nikikununulia wewe mpenzi wangu nguo ya ndani ni pesa imetumika.
Mm.
Hapo tunasema ni nini?
Imetumika.
Ni uchumi.
Umeninunulia mafuta, umenitoa auti dada, ni pesa imetumika ya.
Nikikutoa out dada, nikifanyaje? Ni pesa. Unaona? Sasa hapo ndo tunapozungumzia swala la uvumilivu baina ya hawa watu wawili ambao wako kwenye ndoa ama wanatarajia kuingia kwenye ndoa.
Yeah. Tarajia kuingia kwenye ndoa. Okay.
Lazima mtu kabla hujaingia kwenye ndoa muwe committed, yani muwe mna commitment kwamba mimi naingia na labda na fulani kwa sababu nimeridhika kwamba nitaweza kupambana na ile hali yake ya kiuchumi alionayo, na mwisho wa siku tutaweza kuwa stable, kwa sababu mimi Amy nafanya kazi fulani na fulani anafanya kazi fulani, tunaweza tukachanganya kipato chetu na mwisho wa siku tukaendesha maisha yetu.
Mm, mm, mm. Nafanya kazi sehemu fulani ya.
Lakini kwa sasa hivi tofauti iliyopo ya sisi ni kwamba wadada wengi ama wanaume wengi uvumilivu hakuna.
Tukaendesha maisha yetu ya. Mm. Mm, okay.
Unaona, hiyo inaweza ikawa ni sababu pia ya ndoa nyingi kuvunjika kutokana na watu kutokuwa committed na kile ambacho wamekianzisha.
Mm. Kuvunjika. Pia kuna hili swala la ubinafsi, wewe unalichukuliaje kwenye ndoa? Kwa sababu tumeona pia ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu cha kwako ni chako, cha kwangu ni changu. Mm.
Ubinafsi.
Ubinafsi.
Sasa hapo kwanza lazima tukubaliane kwamba hakuna mtu ambaye ni perfect.
Mm. Yes, exactly.
Unaona?
Hakuna mtu ni perfect.
Hakuna mtu ambaye amekamilika katika idara zote.
Mm.
Lazima madhaifu yapo
Yapo, hatukatai na ukatazwi.
na haukatazwi pia kuambatana na mtu ambaye madhaifu yake yanavumilika.
Mm. Mhm.
Ukiona madhaifu hayavumiliki, nyie watu
Yanavumilika. Mm. Kwenda pamoja.
hamjaweza kwenda pamoja.
Mm, mm,
Sisemi kwamba watu wasivumiliane, hapana.
mm,
Nachomaanisha kwamba uvumilivu pia una ukomo.
mm.
Lazima mtu awe mmekubaliana kwamba kuna 1, 2, 3 hakipo sawa.
Tatu.
Nafikiri fulani tukirekebika katika upande huu tunaweza tukafanya kitu bora na mahusiano yetu yakawa mazuri zaidi. Kwa hiyo swala la ubinafsi pia naweza nikasema siwezi kuliweka kwa kiasi kikubwa kwenye ndoa, kwa sababu ndoa bwana, mpaka watu wanaingia kwenye ndoa wamekubaliana, wamejua namna namjua fulani.
Yeah. Eh, eh. Wanaingia kwenye ndoa wamekubaliana kweli kweli, wameelewana. Mm.
Lakini kukumbushe kitu, vijana wengi wa siku hizi wanaingia kwenye mahusiano kwa mihemko.
Wameridhiana. Mhm. Mm. Yeah, miemko.
Mihemko ya namna gani inayoizungumzia?
Mm.
Moja ya mhemko ni kwamba upweke, anaona kama siji feel complete kwa sababu sina mtu.
Yes. Sina mtu.
Unaona?
Wengine unajua kuna hawa wanaume wanapenda labda hapa saizi ningerudi ningekuwa nimepikiwa chakula, labda saizi ningekuwa nimenyoshewa nguo, nimefanyiwa hivi, nimefanyiwa hivi.
Aha.
Kwa hiyo kinachofanya sometimes watu wengine, wanaume wengi waingie kwenye ndoa ni hivyo.
Sasa nataka kuzungumzia ubinafsi kwenye engo ya kabla hujaingia kwenye ndoa.
Mm. Mm. Kwenye ndoa.
Kwenye ndoa ubinafsi unahusikaje hapo? Kwamba unaweza ukakuta na mimi nashauri sana hili kwa vijana, niseme tu kwamba kabla hujaingia kwenye ndoa, angalia huyo mtu, mtengeneze kuwa rafiki, si dhambi.
Mm. Mm. Ni vizuri zaidi.
Siku hizi tunaona hata watu wanakuambia my friend, sijui my nini, sijui nini nini nini.
Ni vizuri zaidi. Ah, yeah.
Watu wanaanzia mbali, historical background ya hawa watu ikoje.
Crush yangu ya.
Mimi labda Flora niko kwenye mahusiano na mtu sa, kabla ya kuwa kwenye mahusiano, kuna mahusiano ya aina mbalimbali. Kuna mahusiano ya kiurafiki, kuna mahusiano ya kimapenzi, kuna mahusiano ya kiundugu, kuna yani mambo ni mengi, lakini tukianza kwa kuzungumzia ishu ya kuelekea kwenye ndoa, lazima hapa katikati hawa watu walikuwa wana urafiki.
Yeah. Kimapenzi, kiundugu. Mambo ni mengi kweli kweli. Kabisa kabisa,
Unaona, jipe muda wa kumjua huyu mtu.
wa kumjua vizuri, usiingie kichwa kichwa Emi.
Unaona, kwanza ujue nini cha kwanza. Unatakiwa kujua kwamba huyu mtu ninaingia naye kwenye mahusiano au kabla sijaingia naye ni rafiki yangu.
Yeah. Ni rafiki yangu
Natakiwa kumjua kwamba fulani, kwa sababu nimeishi naye kwa hizi wiki au I mean miezi miwili, mwezi, nimemjua fulani ni mbinafsi.
miezi. Na tunashauriwa vizuri zaidi kuishi na mpenzi wako kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo, yaani inamaanisha kwa miezi kadhaa, isipungue hiyo, isizidi miezi mingapi mingapi hapo, lakini ni vizuri zaidi kuwa na kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo ili
Unaona? Yeah, sure.
yeah.
Lakini sasa nachozungumzia hapa sijamaliza kwenye ishu ya ubinafsi.
Ah, okay, sawa.
Nataka nikwambie wewe kijana ambaye unasikiliza kipindi hiki cha Romantic Chamber.
Romantic Chamber, yeah.
Unatakiwa ufahamu kwamba ishu ya ubinafsi inatoka wapi kwenye swala la ndoa kama Flora alivyoweza kuzungumza hapa. Nataka tu nikwambie kwamba kabla hujaingia kwenye ndoa lazima umjue yule mtu unaingia naye ni wa namna gani.
Tena uwe makini.
Unaona, ni type gani ya mwanaume, ni type gani ya mwanamke, atapenda familia yako, ni mtu anayejituma, ni mtu ambaye unaweza kumfanya kuwa rafiki.
Hapo sasa Emi, hapo hapo kwenye kujituma, hili swala la kupretend wakati mpo kwenye mahusiano, wakati tu mpo kwenye mahusiano, mtu alikuwa anakuja na kuchukua na gari, haujui gari limetokea wapi. Emi anakudrop, mnaenda out, mnafanya vitu kibao, lakini sasa kwenye ndoa vile vitu vinakuwa havipo. Sijui wewe mwenzangu unalionaje?
Kwanza hapo hapo ulipozungumzia ishu ya mtu anakuja kukuchukua na gari, mwisho wa siku usiku mnaoana bana, gari liko wapi?
Mapretender. Liko wapi? Oh, limeingilia hivi, lilikuwa gereji, limefanyaje?
Kesi kama hizo pia zimekuwa zikihusishwa sana, lakini tukumbuke kwamba wadau wapo.
Wadau wapo, wadau wapo.
Wadau wapo kutuazima.
Ah.
Ni it's a kind of jokes. Lakini niseme tu kwamba swala la waigizaji ama mtu kuwa mwigizaji kwenye mahusiano lipo sana, lakini hauwezi kuficha tabia yako kwa miaka 10 au kwa miezi 6, kwa miaka 7.
Yeah. Yeah. Kwenye mahusiano. Asikwambie mtu, kuna watu ni mapretender Emi. Anaweza kukuletea tukio ukala chuma miaka 10.
Okay, sawa, inaweza ikatokea kwamba mtu ni pretender kwa miaka 10, baadaye effect za kugundua kwamba yule mtu ambaye umekuwa ukimwamini afu mwisho wa siku akaja akakudistract kwa upande huo, yani kukushushia imani, ni swala linalouma na sio kwamba ni swala geni, lakini lipo.
Yeah. Yeah.
Naweza nikasema sababu kubwa ya watu ambao, nizungumzie kwa upande wa wanawake. Wanawake tumekuwa ni watu wa kulaumiwa hasa katika upande wa kutokuamini kile wanaume ambacho wanasema.
Wanasema
Wanawake wanapenda, unapenda kuliwazwa, unapenda kuambiwa maneno mazuri, unapenda kusikia maneno, uambiwe maneno matamu.
kama mimi Emi, mimi mwenyewe napenda kuambiwa maneno mazuri.
Sasa hataki kuambiwa yale maneno mabaya, hataki kuambiwa vitu ambavyo vitamdistract kiakili.
Kwani Emi wewe upendi?
Sikiliza, nataka nikulete hapa. Mtu anataka akija kuingia na gia moja ambayo anataka kukwambia labda uhalisia wa maisha yake, utamkataa. Unaona? Na wanawake wengi, sio wanawake tu, hakuna asiyependa maisha mazuri, hakuna.
Utamkataa ya. Mazuri
Lakini sasa ya hayo maisha mazuri ni kwa namna gani?
kwa namna gani?
Unaona, ni kwa namna ipi? Mwingine anataka kumuona awe na mahusiano na mwanaume mwenye gari kwa sababu hataki jua limpige, hataki mvua imnyeshee.
Ngozi yake iwe nyeusi eh.
Unaona, hataki. Na kuna mwanamume hapendi kuwa na mwanamke ambaye yuko too casual. Anataka ni mtu awe ni mtu wa occasion labda pengine.
Yes.
Sasa na mwanamke pengine akijua huyu mwanaume anapenda vitu ambavyo viko too serious, hataki mwanamke ambaye yuko casual. Nikisema casual namaanisha kwamba labda unavaa zako tu kawaida, hauko complicated.
Yeah, complicated.
Kwa hiyo unakuta mtu mpaka anaamua sasa hana uwezo labda wa kufanya photoshoot, hana uwezo wa kuvaa nguo za gharama, na si kwamba ukivaa nguo za gharama labda ndio utapendeza sana, hapana.
Gharama.
Kuna namna tu, ila kuna namna ukijiweka unajua kabisa kwamba hapa niko on standard.
No.
Sasa mtu anafikiria kwamba labda Somebody Joakim tuseme anataka mwanamke ambaye yuko on makeup one hour, I mean the whole day yuko on makeup.
Jack. Na makeup tu peke yake.
Sawa. Mwingine anataka mwanamke ambaye yuko anajituma sana. Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa wana fake kwamba sasa kwa sababu mimi nahitaji kuwa na Flora au kwa sababu nahitaji kuwa na Joakim, labda natakiwa kuact namna hii, natakiwa kuwa mtu unayesali sana, natakiwa kuonekana mimi najituma, natakiwa kuonekana mimi I'm too smart in a way, lakini ukija kucheki kiuhalisia ni tofauti.
Kuwa na Amy ni tofauti eh?
Unajua, hata nikwambie tu kwamba Mungu ana nafasi yake, niingize swala la kiimani kidogo, lakini pia uongo huwezi kuchanganya na ukweli hata siku moja. Lazima tu ukweli utajitenga na ukweli utadhihirika.
Hauwezi, yaani ipo siku
I mean, ukweli utadhihirika kwa namna yoyote.
kabisa, na ndivyo ilivyo kwamba ipo siku tu ukweli utafanyaje, utadhihirika.
Sasa linapokuja swala la watu kupretend, ina maana ni mtu hajajikubali yeye ni nani.
Ya ni nani kwanza, na hayuko tayari kuingia kwenye ndoa, kwa nini a pretend?
Ndo maana swala la kuto kujikubali wewe ni nani. Mimi ni Amy, mimi niko mwili wangu ndo uko hivi, mimi labda lifestyle yangu mimi ni muongeaji sana, napenda labda kujichanganya na watu.
Mwongeaji sana.
Nakutana na nani kwenye ndoa, naingia na mtu ambaye anatakiwa anijue kwamba nina moja, mbili, tatu.
Mbili tatu.
Je, baadhi kama unaweza kumshirikisha, sasa mimi na moja, mbili, tatu, utaweza kunivumilia? Hapana. Kila mtu anafanyaje?
Anaenda zake.
Anaangalia sehemu ambapo patampa amani anapostahili. Kwa hivyo swala la pretending watu kuwa waigizaji hasa kwenye engo ya kuingia kwenye ndoa, hii inatokea sana, lakini mimi nikushauri tu mtazamaji kwamba swala la kuact ama kuwa na maigizo kwenye mahusiano ni swala ambalo linaweza likakushushia CV sana kwenye mahusiano.
Yeah.
Unajua hata kwenye mahusiano kuna CV, ndugu yangu.
Kabisa kabisa, anakushushia thamani.
Yaani mtu anakushusha thamani kulingana na kile ambacho unakionyesha kwake. Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa UMG Digital, kwenye kipindi cha Romantic Chamber ulikuwa na mimi Flora Bartolomayo pamoja na Amy, na tumefikia tamati ya kipindi chetu. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo. Usiache kudondosha comment yako hapo chini nasi tutaisoma. Hii ni UMG Digital, kasi na ubora.